Industry in Taita Taveta County has received a boost after TV Mtaani Theatre Group in Mwatate received filmmaking equipment including cameras, laptops, lights and microphones worth over 950,000 shillings from Wildlife Works Maungu, a conservation organization, as a support to talents. Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, youth groups in Taita Taveta County have started benefiting directly from conservation organizations here in Taita Taveta County, and the latest group benefiting was TV Mtaani, which received filmmaking equipment worth 960,000 shillings from Wildlife Works Maungu. And this occasion was also graced by other leaders, and these are some of their sentiments.
Niseme ya kwamba hongera sana TV Mtaani kwa sababu ya juhudi ambayo mmefanya, na Waswahili wanasema kwamba juhudi ni pato, na kweli tumeona mmepata pato kubwa kabisa. Na pia kivingine pia ama kwingine pia niweze kutoa shukurani kwa ajili ya shirika la Carbon Works kwa ajili ya kazi kubwa ama msaada mkubwa ambao wametoa kwa ajili ya wenzetu wa TV Mtaani. Na pia niseme ya kwamba ni challenge kwa yale mashirika mengine ambayo yako hapa Taita Taveta County ya kwamba waendelee kutusupport sisi kama wasanii.
Alafu kitu ingine, sahii hizi job za white collar ziko. Mi natoa wito sana kwa gavana wangu ambaye ni mstahiki Gavana Andrew Mwadime wa Kujaa, tafadhali panga siku uweze kutana na hawa wanasanaa, hawa vijana. Huwezi waandika wote because hizi white job collars haziko. Because sasa hivi vijana wako na a lot of ideas, wengi hawajasoma, huwezi waandika. Lakini leo hii ukija ukiwasikiza na ukiandika venye wanakuelezea, unaweza pata a lot of vijana wana ideas mingi na wanaweza jisupport kulingana na talent yao.
Nasimamia kitengo cha miradi na jamii katika shirika. Malengo makubwa ya kusupport TV Mtaani ni kwa sababu tumekuwa tukisupport miradi tofauti tofauti kwa jamii, miradi ambayo inahusu mambo ya maji, miradi ambayo inahusu mambo ya kujenga infrastructure za shule, kupeana bursaries kwa wanafunzi, lakini hatukuwa tunaangazia masuala ya vijana, na vijana wanaangamia kwa mihadarati. So sisi kama shirika tumeona ni vizuri pia kufanya kazi na vijana, na ndio maana tumeweza kusupport sanaa, kwa sababu kusupport sanaa vijana wanatoka katika mihadarati. Vijana wengi wamepotelea katika kukula mgukaa, kukunywa mbangara, kukunywa pombe haramu, lakini kupitia kwa sanaa, sanaa zinaweza kuweka vijana pamoja.
Kwa Taita Taveta hii usanii ni kitu cha maana sana, na kuna watu wengi ambao wametokana kwa vikundi vidogo vidogo upande huu wa Taita Taveta. Kwanza Mwatate hii kuna watu wana vipaji vikubwa na naona vitaendelea sana, na nashukuru hawa wafadhili wetu ambao ni Carbon Works wametuleta mbele sana. Hivi vyombo tumepata, najua vitatupeleka mbali na vitatufanya tuendelee kwa studio works na kila kitu, na najua tutakuwa pale juu.
Kuweza kutengeneza filamu ama vipindi vyetu vilivyopo, yani vilio na ubora wa hali ya juu. Na vifaa hivi tulivyofadhiliwa siku ya leo vitakuwa tu si kwa manufaa yetu sisi kama TV Mtaani, bali kwa manufaa ya wasanii wenzetu ambao waliopo hapa Mwatate na Taita Taveta County kwa ujumla. Kama tunavyojua, wiki kadhaa zilizopita au miezi kadhaa iliyopita tulishuhudia Mwalificho akikabidhiwa vifaa kama hivi, na leo ni sisi. Ina maana kipindi kijacho watapewa wengine. Hii ni hatua kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunahangaika kupata video bora, lakini leo hii kwa vifaa tulivyopewa tunajua tunaenda kupata vifaa vizuri zaidi.
Na hivi vifaa viliweza kugharimu kima cha 958,276. Ya, kwa hivyo hivyo vitu muweze kuzitunza na ziende ziwafae katika kazi zenyu, na mu make more and more milestones kwa zile kazi ambazo mnazifanya katika shughuli zenyu za kila siku.
With this happening here in Taita Taveta County, it's a challenge to other youths here in Taita Taveta who are claiming there are no jobs now to form themselves within the groups for them to benefit. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.